Ambapo tulikuwa na siasa za kuchangia mgawanyiko, na sasa mgawanyiko huo unajionyesha kwa hali ya uchumi, na wale walio navyo inakuwa kwamba wanalengwa
Hivyo unasema shida ni Wakenya kupitia maamuzi yao
na kupitia pia na maamuzi hayajafanywa jana, nakubaliana na yeye, ni maamuzi ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu. Tunapoeneza siasa za ukabila, siasa za kikabila, tunapohakikisha kwamba tunapomchagua tunachagua kwa misingi ya wingi wetu na wingi wetu kwa ukabila. Ndio demokrasia ni wingi, lakini katika mpangilio wetu ni wingi upi tunawafanyia kazi? Ni wingi wa ukabila. Tunaposema tuna hali ya ukabila katika nchi hii, hali hiyo ipo na ndio inatusumbua. Sasa iwapo sasa hivi tunapigana ili kwamba tujipange kimakundi tuweze na sisi kupeana kiongozi. Sasa hivi tunazungumzia swala, kuna wale wanasema sasa sisi hatukuipigia hii serikali kura, lakini tumo ndani tuna kula.
Tunakula
Sasa ukiangalia kwamba ni siasa za kula, ni siasa za kugawanyika, kugawanya watu, ni siasa za chuki, siasa za kurudisha kulipiza kisasi. Hapo ndipo mambo yetu yanavyoharibikia. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano, ilikuwa ni piga kura Kenya Kwanza, na ilikuwa ni leta makabila fulani pamoja na wengine wawe nje. Haya, wao wengine wamekuja, mmoja ametolewa, mwingine amekuja anasema ya kwamba sasa nyinyi kaeni pale nje mkilia, sisi tuko ndani. Ni mambo ambayo tunayasema, ni hisia ambazo tunazieneza na uchuki ambayo tunaikuza, ndicho saratani, ndio saratani kuu.
na ambayo huenda ikajitokeza siku za usoni. Kuna wengi wa Wakenya wanajiuliza what is broken, ama ni kipi ambacho kilivunjika katika taifa hili na ambacho kinahitaji kukuwa fixed, either kutoka kwa uongozi ama kutoka kwa sisi. Ni kipi ambacho kilivunjika? Ni kipi ambacho tulipoteza and now we need to get it back?
Tumenena kwamba ni kiongozi aliye katika upeo wa juu zaidi, na nitazidi kusisitiza hivyo kwamba ni yule aliye juu zaidi na kwamba hana nia ya kurekebisha kule ambako tumetoka, kwa sababu nimesema kwamba wengine tumetoka mbali. Tuliweza kumwona Mzee Jomo Kenyatta, alifariki mimi nikiwa kijana wa miaka 20. Kwa hivyo nitakumbuka utawala wake ulikuwa utawala wa aina gani. Jomo Kenyatta alizoea kutuambia kila mara kwenye vyombo vya usambazaji wa habari kwamba yeye amemwangusha ndovu, na kila mtu anoe kisu chake ajikatie kijipande chake, na yule atakayeshindwa kujikatia shauri yake asimlaumu yeyote. Na walipokuwa wakiteta na kununa akina Kagia, akina Achieng' Oneko waliokuwa naye kizuizini, akina Kung'u Karumba, aliwakemea kwa ukali na kuambia kwamba nitazame mimi, kisha jitazame wewe. Tazama yale ambayo nimejifanyia na kujitekelezea na kujitimizia kwa muda huu mfupi ambao tumekuwa huku katika serikali huru ya Mwafrika. Kisha jitazame, wataka nikufanyie nini ili uridhike. Na wale walikuwa wanatetea kitu ambacho kinaitwa serikali na uongozi ulio na uwajibikaji. Kitu ambacho kimeharibika kwa hivyo ni kitu kinachoitwa kwamba tumekosa vile ambavyo tunaweza kuita ni maadili. Na maadili yetu yamekuwa ni maadili ya ulafi. Hata tunapozungumzia ukabila, ukabila sicho ndicho chanzo. Ukabila ni ala tu, ni silaha ya kutumia na inatumiwa na viongozi walio katika upeo wa juu zaidi, na ni viongozi ambao wamekuwa walafi. Anataka kila kitu. Katika kila kandarasi kuna sehemu yake. Kandarasi zingine zinabuniwa za urongo, za kula tu. Ndipo wengine wanapofika Ikulu wasema kwamba sasa ni awamu yetu sisi kula, sio kula vya halali, kula vya haramu. Kisha kabila linatumika ni kama jeshi La kumweza kumtetea yule mlafi na walafi wenzie wachache waliye karibu naye. Kwa hivyo basi, kitu ambacho lazima tuweze kurejesha ni maadili katika jamii. Pale ambapo nitakubaliana na mwenzangu daktari ni kwamba sisi wenyewe kama wapiga kura huwa twadanganywa na kupumbazwa na kuambiwa kwamba huyu ni wa kabila letu, kwa hivyo tumchague yeye. Kuna wengine wazuri tu wanaojitokeza, lakini hawajakuwa vigogo wa kikabila, na kwa hivyo hatuwezi kuwapigia kura. Kisha tuwadharau kwa kusema kwamba na yeye ana hela zipi, ingawa yuko katika hiyo orodha na tumesikia jina lake, naye pia ameweza kuzunguka. Twaegemea lile bwigi la kikabila la kabila letu, twasema kwamba tulipe, na linapofika kule linachagua wale ambao wanatoka katika hilo kabila watakayomwezesha kuondoa mali ya umma kwenye mifuko ya umma na kuiweka katika mifuko ya watu binafsi. Ndipo ukaweza kusikia mtu akisema kwamba nina raeli zangu bilioni 1.2 na nitajenga kanisa. Watu wapende wasipende,
Wasipende.
Ila baadaye alisema kwamba